Unakumbuka Idris aliwahi kushare na sisi taarifa ya mwanamke ambaye alivamia nyumbani kwake, ambaye alihisiwa kuwa ana tatizo la afya ya akili. Sasa hakuwahi kulielezea tena baada ya kutupa tu zile taarifa ya kwamba walifanikiwa kumpeleka hospitali. Kama utakumbuka, mchekeshaji Idris Sultan aliwahi kushare na sisi taarifa za binti ambaye alivamia kwake na kuhisiwa kuwa angekuwa na tatizo la afya ya akili. Akatueleza ambavyo waliochukua hatua mbalimbali za kumpeleka polisi, lakini baadaye wakaona mfikishe hospitali ambako alianza kupewa msaada. Sasa leo anatusimulia namna ambavyo tukio lilivyokuwa. Wengi walikuwa wanahoji imekuwaje huyo dada akaenda kuvamia tu kwake na si kwa mtu mwingine. Kumbe Idris na huyo dada wanafahamiana, yani Idris aliwahi kumfahamu huyo dada kipindi cha nyuma. Sasa hapa anatuelezea zaidi mkasa namna ambavyo ulivyokuwa. Msara wako wa kuvamiwa uliishia wapi?
Msaada gani? Nilijua lazima uulize. Yule dada tulifanikiwa kumsaidia kwa msaada wa familia yake, ambao siku ameingia ile siku ya mwisho ile nilikuwepo mimi nyumbani, akatupa simu ndani ya dirisha langu.
Ndio.
Kuna mtu alikuwa anatoka getini, wakati anatoka tu akazama ndani haraka haraka. Alikuwa mmoja kati ya wasaidizi wa nyumbani wale, alikuwa anatoka akazama ndani, akakimbia ndani, akaenda akatupa simu. Sasa alipotupa simu tukawa tumefunga ile madirisha yote, kwa hiyo simu yake ikawa imebaki. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kwamba ilikuwa simu yake kila ikiita, na kuwa napiga picha zile namba za pale juu, kwa sababu simu yake sitakuwa imelokiwa na hatujui password. Kwa hiyo ndo nikawapigia polisi, baadaye wakaja wakaichukua ile simu, na yeye alikuwa ameshakimbia muda huo. Na zile namba za simu nikawapa. Kwa hiyo walifanikiwa kuwapata baadhi ya ndugu zake na vitu kama hivyo. Alipokuja akarudi tena usiku, usiku ndo ulikuwa mtiti kweli yani. Alikuja akarudi tena usiku, sijui nani alikuwa anatoka usiku muda wote, na ni kama tulikuwa tumeshaona kama mambo yamekaa sawa kivile, kwa watu walikuwa kidogo wako easy easy. Lakini alikuwa anapiga labda timu sana pale nje, alafu ikifika mida hiyo anakimbia anazama ndani, akisikia mageti yanafungwa, sababu geti inaitwa remote ile. Kwa hata kama ukiwa unawahi kulirudisha kulifunga, bado kuna kaupenyo cha mtu kukimbia ndani ya muda huo. Kwa hiyo akawa amezama ndani, lakini nikawashauri walinzi pamoja na watu wote ndani kwangu pale wafunge mageti ili aweze kuja, asikimbie tena, asiondoke, yani ili swala liweze kumalizika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ndugu zake tuweze kuwasiliana nao na kila kitu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe niliwashauri wa polisi kufungua kesi ya kitu hai make sense, kwa sababu mtu anaonekana fika kwamba kidogo ana tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo nikaona sio jambo tunamfungia kesi nini, yani sio sawa, ni kumsaidia ndo kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nikashughulikia swala lao la usafiri, kwa sababu ndugu zake wenyewe walikuwa wanasema kaka yake hayupo na vitu kama hivyo.
Okay.
Akawa alikuja nadhani kwa ni rafiki yake wa karibu sana. Kwa hiyo alipokuja akamwambia achukue usafiri, nitashughulikia tu ile. Kwa hiyo walipofika tukashughulikia usafiri wao, nikamwambia kuna baadhi ya vijana pia wa kumsaidia just in case atawasumbua kidogo, na kweli aliwasumbua, aliweka mtiti pale. Watu kwanza walitifuliwa tifuliwa ni mara kadhaa, lakini kwa msaada wa vijana wazuri sana pale, pamoja na jirani yangu naye pia ni mtu mmoja ambaye ana moyo mzuri kweli, alisikia hivyo vitu vinafanyika fanyika na alikuja. Kwa hiyo naye akamsaidia. Akaingizwa kwenye gari akapelekwa Mwananyamala, wakafanya nadhani registration pale ndo wanazofanyaga pale za kuweza kuhakiki kama mtu kweli ana tatizo la nini, alafu ndo anampa pasi ya kupelekwa nani Muhimbili. Hiyo ilikuwa mpaka hiyo naongea ni mida ya saa 7 usiku hapo.
Do.
Kwa saa 7 usiku nadhani saa 7 usiku mpaka saa 8 wakawa wamemaliza, wakaenda Muhimbili. Muhimbili wakafanikiwa kule kila kitu mpaka saa 11 kamili ndio kila kitu kwa kimeisha pale. Ndo Muhimbili wakawa wamesema ni kweli ana rekodi yake pale ambayo alikuwa ameshawekwa, inaonekana kwamba kuna dawa alikuwa ameziacha kuzitumia kwa muda fulani. Kwa hiyo ndo wakamchukua pale wakawa wanamsaidia. Kwa tangu mimi nimesafiri sijaweza kuzungumza kwa sababu nilibaki na namba ya rafiki yake kuweza kuzungumza naye kujua nini kinaendelea, just in case.
Okay. Lakini ni mtu mliwahi kufahamiana before ama ndo mara yako ya kwanza kumuona?
Nishawahi kumuona before, nishawahi kwa sababu mtu ambaye ni mgeni kwangu kabisa. Ni mtu ambaye tulishawahi kujua before, nadhani tangu kipindi niko hapo Clouds. Niko wakati nilikuwa na kipindi Choice FM. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa unamkuta kwenye nanili nini tukiwa tuna, yani the first time ambaye mimi hata nakutana naye pia hata on ground. Tulikuwa tuko Mwanza, tuko mimi, marehemu Ruge, tulikuwa tumesimama mchana pale kwenye uwanja tunaandaa stage kwa ajili ya fiesta. Na yeye akawepo pale ana shughuli shughuli zake pale. Kwa hiyo ndo kipindi hicho kulikuwa ni mtu ambaye ni sio mgeni, yani unamjua kabisa. Sasa sijajua
Anafahamika na watu wengi.
hilo, sijajua kwa sababu sikufikia katika ukaribu huo kuanza kumuuliza mtu kuhusiana na watu gani anafahamiana nao. Wewe mwenyewe unajua tu kabisa jinsi gani maisha yetu yalivyo pale ndani ya Clouds.
Oh.
Sasa kuna mtu gani hata unamjua hata na jina humjui. Yaani yule fulani, yule yuko paka sasa sijui hata kazi yake ni nini bana, lakini yupo pale, ndio hivyo yani fulani. Lakini mimi nilikuja kujuana naye zaidi baadaye kuja kuniomba ushauri wa vitu vyake nini, kama stress alikuwa anamsonga songa. Kwa hiyo tukaja kuwa washikaji fulani, hata nina mpango wa simu pia akawa nayo. Kwa hiyo tukawa tunapiga piga story sana, kushauriana sana nini, lakini tulikuwa sio kwamba eti ni marafiki wa hivyo yani.
Oh.
Mwana, sasa hiyo naongelea mimi ni 2015 hiyo, unajua. Ndio ilikuwa hivyo. 2015, 2010 na ngapi? 15, 16, yes, 15. Ndio ilikuwa hiyo. Baada ya hapo hatujaonana na huyo mtu mpaka timbwili timbwili ili hapa chief.
Okay.
Kwa hiyo
Iliwachanganya sana watu Twitter na wengi wakawa wanahoji ndo kama hivi kumbe walikuwa hawajui nyinyi mnafahamiana, kwa sababu wengi walikuwa wanasema kwa nini kwako ajenda kwa mtu mwingine.
Na inaweza pia ikawa kwa mtu mwingine, lakini sijajua mimi kwa nini mimi, labda kwa sababu ya the fact tu kwamba ananijua na ni mtu ambaye nilishashauriana naye wakati wa yuko on, tuseme kwenye low moment katika maisha. Labda unakutaga ndo mtu anaona fulani labda ndo mtu ambaye ananielewa zaidi. Umeshaona kuna ule mshikaji wako ambaye kuna mtu hata uongee naye, kuna mtu fulani mimi nikimuelezea kusema unaona kama ndo ananielewa. Kwa hiyo inaweza ikawa ndio hiyo. Sasa sijajua, labda madaktari wanaweza wakasema zaidi ni kwa nini aje kwangu mimi na asiende kwa marafiki zake wote anaowajua, watu wote anaowajua. Hilo ni swala ambalo kusema kweli mimi siwezi kujua, na hata yeye sijui kama ataweza kulijua ukweli. Kwa hiyo labda tutaweza kufafanuliwa zaidi huko, lakini mbali na hayo mimi ningependa tu kwa sababu ilishatatuliwa, sitafuatilia vitu vingi vya undani kwa sababu ya kuweza kumpa mtu uhuru wa kuweza kufanya mambo yake just in case of course akipona inshallah akiweza kuendelea na vitu vyake. Hamna haja ya kuchimba ndani mpaka mwisho wa siku akajikuta nimesema vitu vya mtu vingi mpaka identity yake ikajulikana kabisa. Inakuwa haijaleta picha nzuri ya sasa kwa nchi yetu ambayo watu wakishamwona mtu amepata tatizo la afya akili wanaweza moja kwa moja wanasema kichaa kichaa, kwa hiyo unakuwa unaleta unyanyapaa fulani ambao haujakaa sawa. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nilikuwa na uwezo ndio wa kuweka picha yake ambayo anaonekana kabisa na ukamjua na ukamtambua, au nikaweka jina lake, lakini kufanya hayo yote umeona, mimi nimefanya vile kwa sababu ya kuweza kuelimisha tu watu kuhusiana na hivi inaweza kutokea.